Shetani yuko mbioni na kazi ile anafanya ni kuhakikisha anaenda kinyume cha utaratibu wa Mungu iwezekanavyo, kwa sababu mahali ambapo Mungu anasema nuru, yeye anasema giza. Wakati ambapo Yesu analeta uzima, shetani analeta mauti. Kwa hiyo is directly the opposite of God and God's order. So chochote ambacho Mungu amekiweka kiende mashariki, yeye atasema ni magharibi. Wakati ambapo tunaenda kwa kuangalia mbele, ukienda kwa ibada za kishetani wanaenda kinyume nyume, so wako opposite. So kwa kwenda kinyume na utaratibu wa Mungu, going against the order of God, ni kazi ya shetani kuhakikisha kwamba vile umeumba iwe na mimi nasema iwe the opposite. Ndio sababu hii vitu vyote unaona sasa hivi ni kazi yake, na anachukua nafasi hiyo kuzitumia kwa ajili ya kutekeleza ajenda yake. Kama Mungu ameumba mwanamke ashike ujauzito na ajifungue vizuri, shetani anakuja anasema no, si lazima hiyo. We can as well manufacture babies, test tube babies, na wapatikane watoto kwa maabara na iendelee hivyo na ikae sawa. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba kile Mungu amesema ni kuprove wrong, kusema hapana, sio hivyo. Na alianza kwenye shamba la Edeni, wakati ambapo Mungu amewaambia Adam na Hawa, msile hii mtakufa, na yeye akaja akasema ati Mungu amewaambia mkikule hii msikule hii matunda yote ya bustanini. Hawa akasema hapana, sio yote, tumeambiwa yote tunaweza tukala, ila isipokuwa huyu wa katikati, tukila tutakufa. Shetani akasema hakika hamtakufa. So hiyo ni mpango wa shetani. Wakati ambapo tunaambiwa tufanye kazi tule, yeye anakuja na kuondoa utaratibu wa kufanya kazi, mashini zifanye kazi. Kwa hiyo kama tunatakiwa tujitoe kwa Mungu, yeye analeta ya kwamba kuna njia ya mkato, njia ya mkato. Lengo ni kuhakikisha kwamba he goes against God as much as possible, aibadilishe dunia ikae anavyotaka yeye, sio Mungu alivyoumba. Kwa hiyo kama utakaa kwako na ustahili kujifungua na utajifungua, unaweza kutengenezewa mtoto mahali na uite wako. Sasa unaona shetani amefaulu, anasema sasa si Mungu alikuwa anajidai ya kwamba lazima watu wajifungue, sio hivyo. Si unaona mimi ninawarahisishia kazi, hata hakuna haja ya kubeba mimba na kuumia. Ukijifungua kuna hii njia za mkato na za rahisi. Kwa hiyo hiyo mbinu zote yeye anazitumia sana kuhakikisha kwamba anatekeleza ajenda yake. We just ought to be careful katika teknolojia ambayo ipo, tunaitumia kutukuza Mungu au kwa mambo gani? Kwa sababu si Biblia inasema whatever you do, do it unto the glory of God. So hakikisha kwamba hii inamtukuza Mungu. Tukifikia mahali ya kwamba hata kwa ibada tutaajiri watu watrainiwe na wafuate, hakuna ibada yote. Ule utaratibu ya kwamba nitafuteni kwa bidii mtaniona, shetani ana kansa hiyo. Akasema na anasema kwamba no, mnaweza endesha ibada, si lazima mfunge na kuomba mtafute uso wa Mungu. No, ibada ni ibada. So watu wanatrainiwa na wanaendelea vizuri na wanakuwa hapa na mnakuwa na ibada yenu na shetani, mkiwa mmejiridhisha kwamba leo tulikuwa katika ibada, lakini ukweli Mungu hakuwepo, sababu mmejifanyia vitu vyenu wenyewe. Ndio unaona muziki umetengenezwa hata katika AI pia umetengenezwa, hata sauti zinazoimba si watu, lakini zimetengenezwa mpaka imeimbwa kabisa na kila kitu kimepigwa. Hiyo ndio vijana wanakuja waweke pale na waweke huo muziki na wadansi hapo wa perform na sisi tunatazama tu. Ukiulizwa hii inakuongeza nini katika roho yako, ni utamu tu, ni kutumbuizwa unatumbuizwa. So ibada zimekuwa reduced to entertainments. Ndio unaona wale makanisa yale ambayo yanakuwa strict na neno la Mungu linakuwa na watu wachache, lakini ile ina mbwembwe na mambo mengi, ina marafiki wengi, kwa sababu wengi wanataka hiyo utamu. Wanataka hiyo. Ukitaka vijana wajaze hapo, Usiwaulize habari ya kuokoka, hapana. Chukua wimbo kwenye internet mzuri, napiga vizuri, mwenye beat smart hivyo, weka hapo, fanya mazoezi, watu wa dance, wa perform madhabahuni bila kujali nani aliimba, imetokana wapi. Bora inapiga vizuri, you dance. So ni vyema kujiuliza vile maandiko yanavyosema ya kwamba tufanye kila kitu kwa kumtukuza Mungu. Jiulize, how is this thing glorifying God? Na mimi huwa ninashindwa kwa sababu we train youth ambao hawatamwimbia Mungu, lakini wanaweka beat pale na wadance na washuke. They are not singing, they are not glorifying God, they are just performing. Alafu wanamaliza tunawapigia makofi. Out of that, kwa sababu whatever happens on the altar ni ya kujenga roho yako. Ini uimbaji utupeleke mbele za Mungu. Iwe ni mafundisho kama hayo itupatie hatua katika imani. Iwe ni neno la Mungu pia litulete karibu na Mungu. So anything that happens madhabahuni linastahili kutuelekeza kwa Mungu. Lakini kama inatusisimua tu na tunapiga makofi, tayari tunatekeleza ajenda ya mtu mwingine. Na hiyo ndio shetani anataka, na imeteka makanisa mengi. Ndio maana watu wanafanya vituko vya kila aina tu. Unajiuliza sasa, hii kweli hapa Yesu yupo wapi? Hii sasa Yesu yuko wapi? Lakini watu wamejaa tele wakishangilia, sema wanafurahia tu, wanachokifurahia hakuna stuff yote ya kiroho. There's nothing spiritual hapo. Yani, na if there's anything itakuwa spiritual even labda kwa upande ule mwingine, lakini kwa upande wa Mungu. So there are a lot of services that tunaweza kuzifanya tukijiridhisha wenyewe. Ikiwa tutafikia tunaweza kuhubiriwa na mashini imetengenezwa na neno unaicommand sermon from the book of James chapter 2, na then inatengeneza, inakuwa iko tayari, inakwambia done. Ukisha hapo una play, then tunakaa tunatulia, tunasikiza sermon yetu ya dakika 15 and we go home. Watu hawana kiu na Mungu sasa hivi, ni mambo na time. Neno la Mungu 15 minutes. So tunasikiza, akili haziko hapo, ni formality tu ya kwamba tulienda kanisani na tumemalizana na kanisa. Ah, nyinyi ndio mnaenda kanisa saa hii saa 4. Ai, sisi tulimaliza hiyo, tulirauka saa 12, huwa tuko hapo na saa 1 tumetoka sisi. So ni formality tu ya kwamba tulienda. Sasa shetani analeta hiyo ya kwamba ibada ya asubuhi, ili kwamba kama una shughuli zako uende umalizane na Mungu, kama kweli ni Mungu umekutana naye. 1 hour hiyo mara moja, na mhubiri madhabahuni naye anakuwa makini ili apendeze watu. Yaani amewekwa kwenye kama mkataba fulani, kama utumwa fulani hivi, strictly isipite hapo. So no time ya Roho Mtakatifu, hakuna nini, strictly by 7 tu tumesema amen. Ianze 6 by 7 amen, watu wametoka. So tunaenda hivyo na shetani ndo anataka. At the end of the day, Ibilisi anakuwa na watu wengi wajitao wa Kristo, lakini hawajai muona Mungu hata siku moja. Ukimuuliza wewe ni Mkristo, ni Mkristo. Wewe unaenda, naenda kanisa tena mapema sana. Wacha nyinyi mnaenda saa 5. Mimi mapema sana, nampenda Mungu. Shetani anapiga makofi, anasema these are the kind of people I want, ambao hawana impact, wanaenda tu wajiridhishe wao ya kwamba siku ya Bwana niliripoti. Lakini sasa kimsingi kabisa, we don't come to church just to report na tuhakikisha kwamba tumesign tulikuwepo. No, we want to meet God. Ndio maana unastahili kuwa pale umuombe Mungu mpaka usikie kweli Mungu amekuwa na wewe. Lakini kama unazingatia tu muda, tuko pale kwenye AI ya kwamba ibada iliyotengenezwa ya kivyake, watu wanajiridhisha nayo, lakini Mungu katika maisha yao hawana.